Memba wangu wa Mkwanja Odds Win. Leo bana, mkononi mwangu na bet slip kama mbili ambazo nimekuletea katika channel hii ya Mkwanja Odds Win. Kikubwa tu hakikisha umesubscribe, umeshare, umelike and comment ili mambo yaweze kwenda poa sana. Nisiweze kukuchosha, nikutajie tu game zetu. Kwanza kabisa tuna odds 5.153 na tumeweza kustake shilingi 200,000 katika hizo odds tano. Na game yetu ya kwanza kabisa ni England Premier League ambayo tumeweza kuweka game ya Liverpool vs Everton. Game hii nimeweza kuomba over 1.5 goals, yani maana magoli mawili katika game hiyo. Game hii iweze kupata magoli mawili mwanzo mwisho, na tuone kama game hii itaweza kwenda fresh, basi mambo yatakuwa poa zaidi. Lakini kikubwa tu katika game hii sisi tupate magoli mawili na mambo yetu yaweze kwenda poa. Na game ya pili hii ni Greek Cup, yani Greek Cup ikiwa na game ya AEK Athens vs Olympiacos, na game hii tumeweza kuomba double chance, yani katika game hii aweze kushinda yoyote ili mambo yaweze kwenda poa, na odds ni 1.33. Hiyo ni game ya pili. Na game ya tatu ni Feyenoord, itakuwa ni Netherlands Eredivisie ikiwa na game ya Feyenoord vs Groningen, na tips tumeweza kumpa Feyenoord aweze kushinda game hii na ana odds 1.40, yani 1.4, na game hii tumeweza kustake katika bet slip yetu hii, na mambo yakienda vizuri basi itakuwa poa zaidi. Hiyo ni game namba 3 ya leo tarehe 2 mwezi wa 4 2025. Tukaenda katika bet slip yetu namba 4. Kikubwa tu hakikisha huo umesubscribe, umeshare, umelike and comment. Kuna video 7 ambazo naweza kuziachia katika channel ya Mkwanja Odds Win ambazo zikielezea ni mbinu gani sahihi ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya kupredict mechi zako, kufanya uchambuzi, kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na swala zima la beti, ukitumia way 7 ambazo naweza kukupa kwamba hizi ndo siri na njia ambazo ukizitumia basi mambo yanaweza kwenda poa zaidi. Pia kuna video imeandikwa time to win betting. Video hiyo imekuonyesha jinsi gani unaweza kuchambua tips kila siku, aidha ziwe football au basketball. Kwa hiyo kikubwa tu hakikisha unaangalia video hizo, hakikisha una like kuonyesha kuwa uko pamoja nazo na umezipenda kutokana na mafunzo uliyopata katika video hizo. Usisahau tu kusubscribe, kutani on notification ili inapoweza kuachia video au content, basi uwe mtu wa kwanza kuweza kuitazama. Hiyo itakuwa poa zaidi. Tukienda katika game namba 4. Game namba 4 itakuwa Serbia Cup, itakuwa na game ya Crvena Zvezda vs Novi Pazar, na tips tumeweza kumpa Crvena Zvezda kuweza kuwini katika kipindi cha kwanza na odds ni 1.44. Game hii nimeweza kumpa Crvena Zvezda kushinda katika one half, yani katika one half, yani first half ambacho tumempa aweze kushinda na odds zake ni 1.44. Na game namba 5 na ya mwisho itakuwa ni Ukraine Cup ikiwa na game ya Alexandria vs Shakhtar Donetsk. Tips tumeweza kuomba over 1.5 goals, over 1.5 goals yaweze kupatikana magoli mawili. Odds mbona ni nyingi sana, over 1.5 goals. Na game hii yakipatikana magoli mawili basi mambo yataweza kwenda poa zaidi. Hizo ni bet slip au ni game za leo tarehe 2 mwezi wa 4 2025 zenye total ya odds 5.153 na tumeweza kustake shilingi 200,000 na mambo yakienda poa basi itakuwa poa zaidi. Hizo ni game katika bet slip 1. Tukienda katika bet slip namba 2, bet slip yetu namba 2 pia ina odds ya 2.655 na tumeweza kustake shilingi 87,199.96. Game hii ina game, bet slip hii ina game tatu, bet slip tatu, na tumeweza kustake au kupredict option tofauti tofauti. Option ya kwanza au game ya kwanza ni England Premier League ikiwa na game ya Bournemouth vs Ipswich Town, na game hii tumeweza kuomba Ipswich aweze kupata over 0.5, na maana ni goli moja over 0.5 na odds 1.61. Hiyo ni game ya kwanza, na game ya pili itakuwa ni Football England Premier League ikiwa na game ya Brighton vs Aston Villa. Tips tumeweza kuomba Aston Villa aweze kupata goli moja ana 0, yani aweze kupata goli moja 0.5 na odds 1.33.
Hiyo ni game ya pili, na game ya tatu ni Football England Premier League na game ya Liverpool vs Everton. Tips tumeweza kuomba over 1.5 goals na odds ni 1.24. Hakikisha tu una subscribe channel ya Mkwanja Odds Win. Hakikisha unaangalia zile video 7 na nimeelezea vizuri sana katika zile video 7 na nimeweza kukupa maarifa ya kutosha. Kwanza kabisa unaweza kuangalia value bet. Kuna jinsi gani za kubeti value bet, na value bet hizi kuna aina mbili, na beti value bet za basketball pamoja na football. Hizi zote unaweza ukaziangalia pale na zikakuonyesha kuwa hizi zikoje na zinafanya nini kazi. Ila kikubwa kabisa kati ya video zote ambazo ningependa uiangalie mara kwa mara ni jinsi gani ya kuweka bankroll management. Bankroll management, usipokuwa na akili ya kuweza kutumia kulinda mtaji wako, basi ni kama unafanya kazi bure. Kwa hiyo kikubwa uweze kuweka bankroll management ili kuweza kukaa safety katika bet slip zako. Uwe unajua kabisa unatembea na shilingi ngapi na shilingi ngapi inabaki kwenye account. Inatakiwa uwe na asilimia kadhaa za kutembea nazo, kwamba mimi kila siku nitakuwa na beti ya asilimia kama ni 10 kwenye akaunti yangu na asilimia 50, basi mimi nitakuwa na beti asilimia 10 au asilimia 5, na ndani ya wiki nikiona asilimia kadhaa zimepungua, basi siendelei tena. Kwa hiyo ndio vitu vya kuweza kuzingatia. So watu kila siku mnauliza betting ina faida. Yaani mtu unakuta anaweka kwa mfano anaweka 20,000 kwenye simu yake kwamba hii atatumia kwa ajili ya betting, alafu ile 20,000 anaitupia yote, anakuwa hana uhakika kwamba kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo end of the day unajikuta wewe utakuwa ni mtu wa kuweka unapoteza, ukila unatoa, kuweka unapoteza. Kwa hiyo hujajijengea misingi ya kusurvive kwa muda mrefu ili kufanya kitu kilicho bora. Haya ndio mambo unayopenda kila saa mara kwa mara kuwaambia mwaweze kuyafanya. Kuna hiyo, alafu pia kuna video imeandikwa time to win betting. Time to win betting ni video ambayo nimekuonyesha A to Z ni jinsi gani unaweza kuchambua basketball, mimi ndo ninavyofanya, ni jinsi gani unaweza kuchambua nini football, na baadaye ukiwa umeshaangalia kwamba unajua inapotakiwa kwanza uangalie, alafu then baadaye ndio uweze kufanya maamuzi. Kwa hiyo unapokuwa unaangalia zile ile video iangalie kwa makini. Nimeelezea kabisa kwamba unapokuwa unachambua football unafanya 1 2 3 4 5 6 7, baadaye ukija ndio unaanza kukaa sasa unaangalia katika hizi nilichokiona kipi ambacho naweza nikakipata na kinatoka katika asilimia kubwa. Kwa hiyo unapokuwa unachambua sio kwamba unaona kona zinatoka au magoli yanatoka au nini yanatoka, inatakiwa una mark team, baadaye unakuja unaanza kuangalia katika asilimia kubwa, sawa, magoli yanatoka, kona zinatoka, yellow card zinatoka. Je, katika mechi walizokutana kipi kinatoka kwa asilimia nyingi? Hicho ndio unachodili nacho na baadaye kinakuingizia faida. Hivyo hivyo kwenye nini, kwenye kuweka basketball na penyewe pia nishaelezea hivyo hivyo. Unaangalia timu inatoa pointi nyingi, na kama inatoa pointi nyingi basi hilo ndio jambo la kuweza kuangalia wewe. Kama inatoa pointi nyingi sana, je, ni pointi zinapatikana kipindi gani? Quarter 1, quarter 2, quarter 4, 1 half, mechi nzima. Unaangalia kama wanapatikana 200 na katika mechi nzima, au katika 1 half inapatikana 100 na, au katika 1 quarter inapatikana 30, 40, 50, basi hivyo ndio tunavyotembea nao. Ndio maana mara nyingi unaona game zangu asilimia kubwa zinaweza kufanya vizuri sana, zinafanya vizuri kwa sababu mara chache sana zinateleza. Lakini unapokuta hivyo, nakuta nimekaa chini, nimetuliza akili yangu, nimefanya kile kitu ambacho kiko bora na mara nyingi kinaleta faida kama mnavyoweza kuona. Pia kuna jinsi ya kuweza kufungua akaunti ya Paripesa. Kuna video iko katika channel hii, kaangalia video hiyo. Kwanza kabisa usianze kuwa unaangalia huku unafuata huku, no. Hakikisha unaangalia video mwanzo hadi mwisho, then nenda kaanze sasa kwamba nimeshaangalia video maelekezo yote jinsi gani ya kuweza kufungua akaunti ambayo haiwezi kuniletea shida baadaye. Unaona, unaiangalia video hiyo A to Z, unamaliza, unatoka sasa, unaenda kuanza kufungua akaunti yako kwamba 1 2 3 4 5 6, hivyo unafuata step by step ili mambo yaweze kwenda poa kabisa. Samahani kidogo leo nimeongea alafu nina mafua, lakini nimejikaza kuweza kufanya kitu kilicho bora. Kwa hiyo kikubwa tu hakikisheni msubscribe, hizo ndo game za leo. Hakikisheni mshare video zangu, mnajiunga katika WhatsApp channel na linki iko katika description ya channel ya Mkwanja Odds Win. Ukienda kwenye description pale utaona hiyo, utaiona nanili yetu pale imeandikwa tu, utaiona kabisa imeandikwa WhatsApp pale. Bonyeza hiyo WhatsApp link, itakupeleka moja kwa moja katika WhatsApp channel.
Na link hiyo iko katika YouTube channel hii ya Mkwanja Odds Win. Kwa hiyo kikubwa tu subscribe, share, like, comment ili mambo yaweze kwenda poa kabisa na tuwe pamoja, tusiweze kupishana. Na napenda kila mtu aweze kuwa anapiga pesa kupitia Mkwanja Odds Win. Napenda kila mtu awe anaenjoy kupitia Mkwanja Odds Win. Kwa hiyo usipuuzie inapokuwa na kueleza mambo ya muhimu ya kufanya, baadaye usije ukaanza kujilaumu mwenyewe au ukawa umechelewa kutokana na kile ulichokuwa umekipuuzia. Asante kwa kuwa nami, tukutane hapo baadaye katika video au content nyingine inayohusiana na swala zima la betting. Kikubwa tu hakikisha umesubscribe, umeshare, umelike na kucomment. Asante.